Godwin alitoka pale nje, akakuta katika eneo la wazi, akakutana na mwanadada FATUMA TEPWETEPWE. Fatuma alikuwa amekaa pale wakati huo akiwa anamvizia Godwin. Ni pale alipomwona ndipo ambapo alijaribu kumsalimia bila kujali kwamba mkewe yuko ndani au la. Shem, mambo? Poa, za asubuhi. Safi. Nakuona mazoezi asubuhi. Vipi lakini? Poa. Shem, kuna kitu nataka kuulize. Basi ngoja basi nakuja. Pale sasa Godwin aliingia msalani na hatimaye alitoka. Alipotoka ni wakati wa kuingia ndani, bado mwanadada FATUMA TEPWETEPWE alikuwa anamsubiri pale. Basi nishapata jibu. Umepata jibu ghafla, yani mna maana mimi kuingia huko ndani kutoka tayari, kutoka tu msalani hapo tayari umepata jibu lake? Kwani ulikuwa unataka uniulize nini? Hamna basi. FATUMA TEPWETEPWE alijibaraguza baraguza pale. Lakini unajua kutokana na kwamba Godwin naye alikuwa anamuelewa sana huyu mwanadada, na ni ukweli kwamba siku ile ya kwanza alitaka kulimega tunda lake lakini ikashindikana. Pale sasa aling'ang'ana kumwomba namba ya simu ili aweze kumpatia. Una shida na namba yangu ya simu? Haya, andika. Sasa unaandika wapi? Wewe itaje tu, mimi nitaishika kichwani. Nitajie bwana, nitajie basi bwana nawe haraka na mpaka watu wajoto watoke hapa watuone. Ushamalizana na wewe kitu gani? Wewe Shufaa, shoga ya mke wako, lakini wewe ushamalizana naye lakini. Sikia basi, tutaongea mambo mengine kwenye simu basi. Nitajie namba yako haraka. Haya, andika 06 94 58 61. Bwana alimtajia pale namba ya simu. Kiukweli alipotaja, alipomaliza, Godwin alikuwa hakumbuki namba 2. Alimwambia arudie tena, na pale alipomwambia haraka sana alitoka pale na kuingia ndani moja kwa moja ili asije akasahau. Alienda na kuzinakili haraka kwenye simu yake na kuzitumia message, mambo. Wakati huo sasa na FATUMA TEPWETEPWE alitoka pale nje na kuingia chumbani kwake baada ya kujua kabisa kwamba kitu ambacho alichokuwa anakitaka kimeanza kukamilika. Aliingia, wakati anaingia tu alikutana na ile message, ndipo nayo ilipokuwa inaingia kwenye simu yake. Mambo, oh. Pale pale alijibu ile message. Poa, nani? Mimi Godwin, shemeji yako. Jamani kweli kumbe unakumbuka vizuri. Una kumbukumbu. Hongera yako. Poa, vipi sasa lakini? Tutaongea baadaye bwana. Mimi sasa hivi hapa najiandaa. Ulikuwa unasemaje? Basi bwana, maongezi yao yaliendelea kwa njia ya message mpaka pale ambapo wote walipokuwa wamejiandaa na kila mmoja kutoweka. Siku hiyo bwana, ilikuwa ni siku ambayo Godwin pamoja na mwanadada FATUMA TEPWETEPWE walikuwa wanawasiliana sana. Katika mawasiliano yao waliambizana kwamba ichungwe sana wanafamilia, yani watu wanaokaa pale katika nyumba ile ya Bibi Nambwela, nyumba ya Bibi Nambwela, wasije wakagundua kinachoendelea. Kwa FATUMA Tepwete, yeye hizo mambo alikuwa ameshazizoea, alikuwa anafahamu kabisa kwamba mambo haya yanapaswa yawe siri na yanapaswa sijulikane. Hata hivyo, FATUMA TEPWETEPWE alikuwa anafahamu kabisa kwamba Godwin alikuwa hataki julikane kwa sababu alikuwa anatoka na Shufaa, shoga yake na mke wake. Waliendeleza mawasiliano yao kwa siku ambazo zisizopungua 5. Muda wote huo Godwin alikuwa akibembeleza ili aweze kupata kulimega tunda la mwanadada FATUMA TEPWETEPWE, na hasa ukizingatia kwamba FATUMA TEPWETEPWE tayari alikuwa ameshakula hela ya Godwin, lakini tunda ndilo alikuwa hajampa. Lakini kwa sababu FATUMA TEPWETEPWE alikuwa anataka amkomeshe Mama Miri, alisema ni lazima aweze kutoka na Godwin hata kama hampendi. Walikubaliana Kwamba waweze kukaa pamoja, waweze kukutana. Tutakutana wapi sasa? Hapo hapo ndani kwako. We, kwani mimi sijipendi? Kama ni hapa ndani kwangu hapana, bora tuache. Hapana, wewe ulikuwa unataka wapi? Kwani Shufaa ulikuwa unafanyaga naye wapi? Bana, wewe sio unamtajaga Shufaa basi. Usio unamtaja Shufaa katika maongezi yetu. Hapa ni mimi na wewe. Nimekuuliza tu kwamba ulikuwa unafanya naye wapi? Kwa nini mimi unataka iwe hapa ndani ili vurugu zije hapa? Au kwa sababu yeye ulikuwa unaogopa kwamba kwa sababu yeye na mke wako ni mashoga, ulikuwa unaogopa kwamba mke wako asije akagundua kwamba unatoka na Shufaa ndio maana ukawa unatoka naye nje? Basi usiwaze, mimi basi nitatafuta guest afu nitakwambia. Tena guest yenyewe iwe mbali alafu iwe sehemu nzuri. Mimi siingii guest za ovyo ovyo. Basi usiwaze, tutaenda. Msikilizaji, maongezi ya Godwin pamoja na mwanadada Fatuma Tepwetepwe yalihitimishwa kwamba ni siku ya Jumapili usiku ndiyo siku ambayo wangeweza kwenda kukutana katika guest ambayo iliyokuwa imeandaliwa. Ilikuwa sio nyingine, ni Jerusalem Guest ambayo iko mjini kati kabisa Morogoro. Siku ile ilifika na mwanadada alimfuata Godwin mahali ambapo alipokuwa amemwelekeza. Ilikuwa ni guest nzuri ya kuvutia, guest ambayo ina kila hadhi kwa kweli. Fatuma Tepwetepwe aliingia mle ndani akiwa amejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kumlewesha ili aweze kumteka kabisa Godwin na hatimaye ikiwezekana amsahau kabisa Mama Miri, lakini vile vile aweze kumsahau kabisa hata Shufaa. Ndani ya Jerusalem Guest ndipo ambapo walipokuwa Godwin pamoja na Fatuma Tepwetepwe. Shughuli ilianza, mambo ya michezo ya kitandani, mechi za ugenini. Fatuma Tepwetepwe kwa sababu alikuwa amejipanga vizuri, kwa kweli alitoa kile ambacho kilichokuwa kinastahili kupewa Godwin. Godwin alipagawa mpaka akawa anataja kabisa kwamba mkewe hafikii level ile. Alikuwa akieleza pia kwamba hata Shufaa mwenyewe hafikii kabisa kitu ambacho Fatuma Tepwetepwe alichokuwa anampa. Migono aliyokuwa akionyesha pale ilimdhihirishia kabisa kwamba hakuna shaka kwamba mechi ilikuwa inaenda vizuri kabisa. Wewe, hebu niambie, utaachana na Shufaa lini? Mimi sitaki ndani ya nyumba moja wewe una hawara wawili, utakuja kutugombanisha. Umesikia Godwin? Shufaa yule mimi namuacha. Namuacha kabisa Shufaa, wala hata usiwaze, mimi sina kazi na Shufaa tena. Hivi kweli Shufaa na wewe nani mzuri? Mimi sijui kwenye mapishi huko. Mimi sijui hata muonekano wa nje unaonaje? Muonekano wa nje kitu kingine, lakini mapishi yanatofautiana. Mimi sijui kitu gani amekupa. Mimi kuanzia leo naachana na Shufaa kabisa. Mimi nadili na wewe. Hapana, usimwache kwa staili hiyo. Ukimwacha hivyo atajua kwamba uko na mimi na italeta shida pale ndani, watu hatutaelewana. Msikilizaji, mechi ilichezwa na mambo yalienda kama ambavyo walivyotarajiwa. Kwa sababu wanaume wa familia ile kazi zao zilikuwa ni kazi si za kueleweka sana, wengine wakiwa ni walinzi, wengine wakiwa na kazi zao tu ambazo muda wowote wangeweza kulala nje ya nyumba na wake zao kuwaelewa. Ilikuwa ni rahisi sana wao kuibiana wake pale ndani, kwa sababu ilikuwa na uwezekano mwanaume akatoka akalala nje bila mke wake kupiga kelele ya aina yoyote. Siku ile iliisha na hatimaye walirudi nyumbani kwa nyakati tofauti. Fatuma Tepwetepwe alikuwa tayari ameshampata Godwin. Godwin sasa alikuwa anaye mke wake pale ndani pale, wakati huo huo akiwa ameshatoka tayari na Fatuma Tepwetepwe, na wakati huo akiwa na mahusiano ya kimapenzi na Shufaa. Shufaa huyu yeye alikuwa anajua kuhusu mahusiano ya Mama Miri ambaye ni mke wake Godwin pamoja na Beka kijana wa mtaani.
Kazi ilikuwa ni ngumu katika kuficha siri hizi. Siku moja bwana, Shufaa alikuwa ametoka kimapenzi siku hiyo yeye pamoja na Godwin. Japokuwa Fatuma Tepwetepwe aligundua kabisa kinachoendelea, lakini alisema kwamba hana shida nao, watajua wenyewe kwa sababu yeye hajawahi kumpenda Godwin. Lakini shida yake ilikuwa tu ni kwamba amnyooshe na kumwendesha vizuri kabisa huyu mwanamama Miri ambaye anajikuta ni kidomodomo sana, na wakati huo hajui kabisa kwamba shamba lake analishia yeye pamoja na Shufaa ambaye ni shoga yake. Walienda wakafanya yao, Shufaa pamoja na Godwin. Mambo yale waliokuwa wanayafanya kule ndio ambayo yaliyopelekea na mwanamama huyu, yaani Mama Miri, aweze kutoka na kwenda kukutana na beka wake. Taarifa hizi alikuwa anazijua Shufaa vizuri kabisa, na yeye ndiye ambaye alikuwa anamlinda Godwin asije akarudi nyumbani kabla ya Mama Miri kurudi nyumbani. Katika familia ya Mama Miri pamoja na Godwin mambo yalikuwa si mambo bado, kwa sababu Godwin alikuwa hahitaji kabisa tendo la ndoa kutoka kwa mke wake. Alikuwa akimpa mara moja, hapo itakata mwezi mmoja hata na nusu au miezi miwili kabisa kabla ya kukutana tena na mwanamama huyu Mama Miri. Hata hivyo kwa Mama Miri alikuwa haoni tatizo kwa sababu tayari alikuwa anaye Beka ambaye alikuwa anamtuliza haja zake. Siku zilienda na mapenzi ya kuvurugana pale ndani yalikuwa yakiendelea. Siku moja bwana, wakati Shufaa akiwa yupo katika mapenzi yeye pamoja na Godwin, alikuta message ikiwa inaingia. Ile message ilikuwa inatoka kwa Mama Miri. Mwenzako, unajua nimeshika mimba. Shufaa aliona ile message na hakutaka kuijibu kwa sababu aliamini akisharudi nyumbani wangekutana pamoja na Mama Miri, wangeongea mambo mengi zaidi. Zaidi alimtumia tu message akimweleza fanya haraka urudi nyumbani kwa sababu muda huu ni muda wa hatari, mume wako anaweza akarudi. Rudi nyumbani na mimi nikija huko tutaongea. Msikilizaji, Mama Miri alikuwa hajui kabisa kwamba Shufaa yuko pamoja na mume wake. Alikuwa anajua kabisa kwamba mume wake yuko katika harakati zake na Shufaa yuko katika harakati zake nyingine na wala hawapo pamoja. Lakini kwa sababu mara nyingi alikuwa akimweleza kwamba wahi kurudi nyumbani, mume wako atarudi, alikuwa akiwa anapatia, basi Mama Miri alikuwa anamwamini sana Shufaa na kuamini kabisa kwamba akimweleza jambo ni lazima liwe. Pamoja na message ile ambayo aliyokuwa ameituma Mama Miri, alifanya haraka sana na kuachana na Beka asubuhi ile na kurudi nyumbani ili aweze kuwahi kabla ya mume wake hajarudi. Kiukweli alifanikiwa. Na hata muda ambapo mume wake aliporudi nyumbani, alikuta kabisa kwamba mkewe yupo nyumbani na ni salama kabisa. Mama Miri alikuwa akiwaza sana kwamba ujauzito ule sasa aliyoupata, ukweli ni kwamba wala sio wa mume wake, kwa sababu alikuwa na zaidi ya miezi miwili hajalala na mume wake. Ukweli ni kwamba ile mimba ilikuwa ni ya Beka, ndiye ambaye aliyekuwa amempa ujauzito. Swali ni je, atafanyaje ili kumwaminisha Godwin kwamba ile mimba ni ya kwake? Mumewe aliporudi tu nyumbani, Mama Miri alimpokea Godwin kwa tabasamu na kumkumbatia.
Oh, jamani mume wangu, bora umekuja.
Hebu niambie.
Jamani, leo nina hamu.
Hamu ya nini?
Na hamu na wewe sana. Unajua siku nyingi sana mimi hujanipa haki yangu. Hebu kaoge alafu unipe haki yangu leo asubuhi jamani. Na hamu ambazo zimezidia kweli.
Wewe, hebu sikiliza, kwa jinsi nilivyochoka mimi siwezi kufanya hayo mambo.
Umechoka kwani umefanya nini huko?
Kwani wewe unajua kwamba mimi hapa nyumbani ninapokuwa sipo usiku ni kwamba wewe hujui kwamba mimi naenda kazini au?
Sasa hizo kazi ni kazi na hii kazi ni kazi nyingine.
Hii ni kazi kama kazi nyingine. Nikiwa nimechoka siwezi kuifanya.
Basi naomba unipe hata kimoja tu.
Kitu gani?
Nipe hata mua mmoja tu, nichape na mua mara moja tu.
Itanitosha.
Siko tayari kwa kweli, mimi nimechoka. Kwanza usinisumbue, mimi nataka nioge hapa, mimi nilale.
Sikia jamani, mume wangu please. Naomba tufanye hata kidogo, nipe mua mmoja. Na hamu sana ujue jamani. Zaidi ya miezi miwili sasa hivi imeisha kweli. Hivi unajua unitendee haki? Au wewe una watu wako wengine huko? Mbona mimi hivi lakini?
Godwin alishangaa sana kwa sababu ni siku nyingi sana zinapita akiwa hajafanya na mke wake, lakini mke wake alikuwa hamsumbui. Vipi leo hii mbona mke wake anamsumbua sana? Hata hivyo, pamoja na mashaka yake, kwa sababu hajawahi kuona mke wake akiwa hajalala pale nyumbani, hajawahi kugundua kwamba mke wake pale nyumbani huwa anatoka na yeye. Wakati yeye anaenda kutoka na Shufaa, mke wake na yeye alikuwa akienda kutoka na Beka. Basi Godwin aliamini kabisa kwamba ni hamu tu za mke wake na hakuna kitu kingine chochote. Msikilizaji, Godwin alienda kuoga, akarudi pale kitandani. Alipofika pale kitandani, Mama Miri alikuwa anaamini kabisa kwamba atamshawishi kwa namna yoyote ile, ili mradi aweze kufanya tendo, ili aweze na uwezo wa kumsingizia ile mimba ambayo aliyoipata nje ya ndoa. Pamoja na kubembeleza kote, lakini bado Godwin aliendelea kuwa na msimamo wake ule ule. Na upande wa Godwin, yeye alikuwa hana shida kabisa, kwa sababu alikuwa akihitaji anaenda kwa Fatuma Tepwetepwe, lakini wakati huo huo alikuwa akihitaji anaenda kwa Shufaa. Kwa hiyo alikuwa hana hamu zozote zile, alikuwa hahitaji kukutana na mke wake kabisa kabisa. Ukweli ni kwamba hata Mama Miri alikuwa na sehemu ya kupozeshewa kabisa kule kwa Beka, lakini kutokana na kwamba ameshaharibu kwa kupata ujauzito, aling'ang'ana sana ili mume wake naye aingize mbegu zake mle ili aweze kumsingizia kwamba mimba ni ya kwake.
Naomba unipe bwana. Hivi unajua mimi nitapagawa au mpaka niende nikashitaki kwa wazazi?
Nimekuambia bwana nimechoka, hebu niache.
Hivi umechoka nini kila siku? Kweli unaweza kukaa na mke ndani miezi miwili, wewe utakuwa kuna sehemu unafanya umalaya huko. Please naomba nihurumie basi mimi jamani. Nimebanwa sana lakini mume wangu mbona unanifanyia hivyo?
Bana, hebu niache basi, niache basi nilale. Basi nikiamka nitakupa.
Bana, nipatie kimoja. Kwani ukinipa haki yangu mara moja tu afu kalala, wewe unapungukiwa na kitu gani jamani?
Mama Miri, nimekwambia bwana mimi nimechoka. Hebu niache bwana, niache nilale. Au hutaki nije nilale hapa nyumbani? Niwe nikimaliza kazi zangu huko mimi nilale huko huko. Mbona kwa msumbufu sana?
Baba Miri, ina maana mimi sina haki ya kukusumbua kuhitaji haki yangu? Kwani ulinioa mimi wa nini? Au unafikiri mimi nitatuliza wapi haja zangu? Naomba unipe tu hata ule mguu wa uyoga.
Bana wewe, bana wewe, mguu wa uyoga, mguu wa uyoga. Kwa hiyo unataka mguu mmoja tu?
Ndiyo, nipe tu mguu mmoja, idadi kama ile ile ya mguu wa uyoga.
Ajiandae basi hapo, mimi nisubiri nikilala, nikiamka mimi nitakupa.
Jamani, nipe bwana kidogo, moja tu bwana.
Mimi najua wewe una siku nyingi hapa, nikikugusa hapa utataka sio, badala ya mguu wa uyoga utataka miguu ya stuli.
Hapana, nakuahidi kweli nitaridhika na mguu mmoja utakaonipa. Hata kama ukiweza miguu ya stuli sawa, lakini hata mguu mmoja tu, mguu ule ule wa uyoga mimi ndo angalau nataka, ili angalau nitulize kidogo.
Ni ukweli kwamba Mama Miri yeye shida yake ilikuwa sio tendo, shida yake ilikuwa ni kwamba afanyiwe tendo tu lile ili mradi awe na haki ya kumsingizia kwamba yeye ndiye aliyempa ujauzito. Mambo ni kama yalikuwa yameanza kuwa magumu tayari hapa. Alibembeleza huku na kule, lakini Godwin alikataa katu katu. Mama Miri aliendelea kuwaza. Alimwacha mumewe akiwa amelala pale. Alitoka pale chumbani, muda huo ukiwa ni asubuhi, lakini ikielekea mchana. Ilikuwa ni mida ya saa 5 kama na nusu hivi. Alitoka pale na kwenda moja kwa moja mpaka kwa Shufaa, shoga yake, chumbani kwake kule. Shoga yangu, Meseji yangu naamini uliiona. Ndiyo niliona. Hebu niambie. Shoga, hiyo mimba ni ya nani kwanza? Kule kule kwa Beka. Beka ndo amenipa ujauzito. Ah, sasa wewe unaogopa nini? Mbona unaongea kama unaoga? Mimba si unamsingizia tu mume wako Godwin, kwani kuna shida gani? Hapana shoga yangu nikwambie. Mume wangu ni ngumu kumsingizia. Hata sasa hivi hapa nimetoka kumbembeleza afanye hata kimoja tu. Amegoma. Na mimi nia yangu nilikuwa ni ili afanye ili niweze kumsingizia. Lakini sasa nashindwa nitamsingiziaje na wakati hatujafanya zaidi ya miezi miwili. Ni miezi miwili kama na wiki kama siku 10 hivi zimeisha. Hatujawahi kufanya. Sasa nitamsingiziaje? Shoga yangu, mbona makubwa sasa? Kwani wewe hutumii kinga? Kwa raha zile kweli kwa Beka mimi natumia kinga, naanzaje? Naanzaje kutumia kinga? Tulianza siku ya kwanza, lakini huku kwingine kote tumeshindwa kutumia kinga. Kila mmoja anamhitaji mwenyewe kama alivyo. Lakini sikia nikwambie. Kwani yeye akikwambia kwamba hataki, anakwambia anataka nini? Basi tu ndio hivyo, ananiambia amechoka. Hawezi kufanya na mimi kwa sababu kachoka. Wewe umesema muda gani? Miezi miwili na siku 10? Leo siku ya 10. Kama asipofanya leo ni siku ya 10. Yaani miezi miwili na siku 10. Au atakuwa na hivi? Ushamchunguza vizuri kuhusiana na ukaribu wake yeye pamoja na Fatuma Tepwetepwe? Shoga yangu, mimi hadi nachoka. Mimi sasa hivi nishaacha tu kwamba liwalo na liwe. Kuna namna nahisi kwamba yuko na Fatuma Tepwetepwe, lakini kila nikiwategea mzigo ya mtego nashindwa kuwapata. Nikwambie kitu, Fatuma Tepwetepwe atakuwa anatoka na mume wako. Unajua mume wako sio malaya, sio mtu wa kutafuta wanawake sana. Lakini hapa kwa Fatuma Tepwetepwe lazima watakuwa wako pamoja. Tumtege, tumpate, kwa sababu haiwezekani asifanye na wewe siku zote hizo. Na mimi ninavyojua hana mtu mwingine, lazima ni huyo Fatuma Tepwetepwe tu. Huyo huyo ndo atakuwa anafanya naye. Sasa shoga yangu, hebu tuachane na hilo kwanza la Fatuma Tepwetepwe. Sio ametoka na Fatuma au hajatoka naye, hayo atajua mwenyewe. Mimi ninachokitaka ni kimoja tu. Mimba hii sasa tunafanyaje? Ulikuwa unawazaje? Mimi hapa ninachowaza, nawaza kitu kimoja tu. Kitu gani? Sijui niitoe. Wewe utoe mimba afu na mme ndani. Hivi unajua madhara yake? Wewe cha msingi nenda kambane, kambane, umbembeleze mpaka afanye na wewe. Utakuwa umemaliza kila kitu. Akikataaje kama ambavyo amekataa, tokaje mida ile ya saa 2 na bembeleza mpaka sasa hivi na amekataa, bado hataki. Akikataa inakuwaje? Tutajua cha kufanya. Tutajua cha kufanya, ila cha msingi nenda ukabembeleze mpaka afanye. Hata akiwa amelala vizia, ichukue iweke ndani. Ichukue iweke we mwenyewe ndani. Ili mradi tu iwe ikishabahatika kuingia ndani yako, vyovyote vile itakavyokuwa, utamwambia kwamba ni yeye. Ni mwenzako nachoka kwa kweli. Nachoka. Nachoka sana. Hapana, usichoke. Usichoke kabisa. Mimi nitakusaidia au uitishe hata kikao ili tumchambe, tumseme ili aweze kukupa. Lakini usifike huko, wewe nenda tu. Mimi naamini atafanikiwa tu, utafanikiwa mpaka atakupa hata moja. Hata goli moja tu atakupa. Yes, ndo refa bwana. Kama yeye ni referee, atashindwaje kukupatia goli moja? Haya, ngoja nikajaribu bwana, maana mwenzako mimi nachoka. Yaani nashindwa hapa, sijui nifanyeje, yani ujue Shufaa. Najuta kwa nini lakini nilitoka huko. Lakini sasa nisingetoka huko ningeshindwa, sisi ningeishije? Ningeishije bila kufanya? Michezo hiyo ni muhimu, nicheze mechi.
Sasa kwa sababu mechi za nyumbani zimefeli, hata mechi za ugenini. Lakini sasa mechi za ugenini ndo hizo zimesababisha nimepata madhara. Jipe moyo, jipe moyo. Shoga yangu Mama Miri, jipe moyo. Basi bwana msikilizaji, Mama Miri alitoka chumbani kwa Shufaa na alirudi chumbani kwake. Muda ule aliporudi tayari sasa pale Godwin alikuwa ameshashikwa na usingizi. Amelala. Alikataa kumwamsha kwa sababu alijua kabisa kwamba akimwamsha itakuwa ni vurugu pale. Aliamini kwamba kweli amechoka. Alitulia na kusubiri pale akiwa amekaa kwenye kitanda akiangalia, akiwa anafikiri kwamba anzeje kumwamsha. Jibu lilimwambia asimwamshe. Anzeje kufanya nini ili mradi aweze kumpata. Alisema sasa hapa inabidi nitumie, lazima akiamka akute kwamba tayari mpira uko wavuni. Lakini alipotazama nguo alizokuwa amevaa zilikuwa si rahisi kufungua kirahisi. Alikuwa amevaa pensi, lakini ile pensi ameifunga na kuikaza. Angefanyaje ili aweze kuzamisha mpira kambani, na wakati huo Godwin akiamka akute kwamba tayari mpira uko kambani? Alifikiri bila kupata jibu Mama Miri. Zaidi sana alibaki akiwa ameshika shavu lake akiwa anafikiri sana. Siku ile ilipita, jioni ikaingia, asubuhi ikaja, siku ya pili yake. Hakufanikiwa kabisa kupata goli kutoka kwa Godwin mumewe. Siku zilienda, hatimaye wiki ikakata. Sasa nitafanyaje? Lilikuwa ni wazo ambalo alilokuwa linamsumbua sana mwanamama huyu Mama Miri. Nitafanyaje? Anyway, we twende tu, mimi nitamsingizia hivyo hivyo atakavyoamua na iwe. Lakini pia mimi basi toi. Alihitimisha hivyo baada ya kuwaza sana Mama Miri. Ni siku moja ambapo Fatuma Tepwetepwe alihitaji kutoka na Godwin. Walikuwa wamepanga kwenda kukutana gesti na ilikuwa ni usiku. Wakati huo sasa Godwin alikuwa ameshaaga mkewe Mama Miri akimwambia usiku sitakuwepo, kazi zangu leo nafanya usiku. Mama Miri kwake halikuwa ni jambo geni na kwake ilikuwa ni fursa nyingine, kwa sababu aliamini kabisa kwamba siku hiyo ndio siku ambapo yeye na yeye angeenda kukutana na Beka. Kwa kweli Godwin mume wa Mama Miri alikuwa hajui kwamba anaposema kwamba anakwenda kufanya kazi usiku ilikuwa ni fursa pia kwa Mama Miri kutoka kufanya kazi yake ya usiku ya kukutana na Beka. Walikubaliana pale, na kweli Mama Miri alimwandalia vitu mbalimbali pale, chakula na kila kitu, akaandaa mapema kabisa ili Godwin awahi kuondoka. Ndivyo ilivyokuwa, Godwin aliondoka. Na pale sasa Mama Miri alikuwa anasubiri ifike mida ya saa 4 ili aweze kutoka na kumfata Beka kule gesti. Siku hii bwana ilikuwa ni tofauti kwa sababu Shufaa yeye sio yeye aliyekuwa na Godwin. Kwa hivyo alikuwa hajui ratiba yake ya kurudi. Kosa kubwa alilolifanya ni kwamba Mamiri hakumweleza pia Shufaa kwamba siku ile naye anatoka. Mpaka pale ambapo alipotoka ndipo alipomweleza ukweli kwamba yeye hayupo. Sasa kwa sababu Godwin alikuwa amempanga vizuri kabisa Shufaa kwamba yeye anakwenda kufanya lindo usiku, basi Shufaa hakuwa na mashaka. Alikuwa anaamini kabisa kwamba Godwin yuko kwenye kazi, wala hakuwaza kabisa kuhusiana na Fatuma Tepwetepwe. Lakini kumbe Godwin alikuwa yuko na Fatuma Tepwetepwe. Kosa lilikuwa liko kwa Mama Miri, kwa sababu Mama Miri alitoka bila kumwambia shoga yake huyu kwamba yeye leo anatoka. Alienda kukutana na Beka, na sasa alikuwa akitegemea kwamba kwa sababu amefika kule na amemweleza Shufaa kwamba yuko kwa Beka, baada ya kufika alitegemea kwamba taarifa atakazopewa na Shufaa ndizo zitakazomsaidia yeye aweze kurudi nyumbani kabla ya mumewe.
Shoga yangu, unasemaje? Ndiyo, leo niko kwa shemeji yako huku Beka. Wewe mumeo alitoka leo? Leo ndio, leo tarehe yake ya kutoka usiku. Sasa wewe mbona umetoka sasa hujanistua? Sasa mbona umeguna sana? Kwani kuna shida gani mimi nikitoka bila kukwambia? Si ndio nishakwambia nikiwa nimefika. Unajua Shufaa alistuka sana kwa sababu alijua kabisa ni wakati wa hatari ambapo anaweza asijue ni muda gani ambapo Godwin anarudi, kwa sababu siku zingine alikuwa akijua kabisa kwamba ambane Godwin asirudi kwa sababu yuko naye, lakini siku hii hakuwa naye yeye, alikuwa yuko na mtu mwingine kabisa. Lakini hata hivyo aliamua kwamba atamweleza muda wa kurudi kwa kubunia. Basi poa, lakini mimi nakushauri usingelala huko leo. Wewe nisilale huko. Nirudi nyumbani nilale mwenyewe, niache kukuchezea huku mpaka usiku kucha. Nirudi nyumbani nilale mwenyewe, nifanye kazi ya kucheza na mito tu. Shufaa, wewe unipendi leo rafiki yangu eh? Shoga yangu unazingua. Yaani kweli niache huku nirudi huko? Hapa ni usiku kucha. Wewe tu kama kawaida, hakikisha unanistua bwana mapema. Unajua wewe una bahati ya kujua muda ambapo baba Miri anarudi. Kwa hiyo usiache kuniambia.
Sawa shoga yangu, lakini mimi nakwambia ikiwezekana usilale huko au urudi mapema sana.
Nitarudi muda ule ule ambao kila siku narudi. Kwa makini lakini. Msikilizaji, Shufaa alikuwa na mashaka kwa sababu alikuwa anajua kabisa hawezi kumlimit Godwin siku ile, kwa sababu angemdhibitije na kati siku hiyo hawapo wote. Aliwaza bila ya kupata jibu, lakini baadaye alijifariji akisema nitampigia simu asubuhi na mapema saa 11 nimwambie kwamba mumeo anarudi, kwa hivyo wahi kurudi nyumbani. Bwana, walichati hapo wakamaliza hivyo. Sasa bwana Shufaa pale ndani siku hiyo alikaa akiwa anaangalia movie mpaka mida ya saa 8 usiku. Hata usingizi ulimchukua na kustuka kwamba saa 9 inamkuta akiwa yuko pale pale sebuleni. Japokuwa movie zilikuwa zimeisha muda ule wa saa 8, lakini yeye alishikwa na usingizi pale pale akiwa amekaa chini. Saa 9 kama na dakika 45 ndipo aliposogelea kwenye kitanda. Alifika kwenye kitanda na kujitupa pale akiwa amechoka sana. Usingizi huo ulimbeba moja kwa moja, wala hakuamka kama alivyokuwa anatarajia. Alijikuta akiamka mida ya saa 3 asubuhi. Wewe. Hata hivyo aliamka na kukuta kelele nyingi zikiwa zinaendelea chumbani kwa Mama Miri. Alivyostuka tu aligundua kwamba kuna shida. Aliangalia saa yake ikamwambia ni saa 3. Aligundua kabisa kwamba hakumwamsha Mama Miri mapema aweze kutoka kule kwa God, kule kwa Beka na kurudi nyumbani ambapo mumewe angeweza kurudi. Ni ukweli kwamba hata Mama Miri kule gesti alipokuwa na Beka alikuwa amefanya mapenzi na kupitiliza muda, akajikuta mida kama ya saa 2 kasoro ndipo anaamka kwenye usingizi baada ya kumaliza mechi zao muda wa saa 1 kasoro asubuhi, na usingizi ulipomchukua basi walijikuta wakilala mpaka saa 2 kasoro dakika 4. Alipoamka pale haraka alienda bafuni na kujiandaa ili aweze kurudi nyumbani, huku akiendelea kujilaumu, akimlaumu sana Shufaa. Yaani Shufaa shoga yangu ameshindwa hata kunipigia simu kweli. Angalia mpaka sasa hivi muda umeenda. Sasa nikirudi nyumbani, wewe, sitakuwa kwamba sasa Godwin atakuwa amerudi mume wangu. Baba Miri atakuwa amerudi nyumbani jamani, si nitajibuje? Au nitamwambia kwamba nilitoka. Lakini sasa kama atakuwa amewahi kurudi itakuwaje? Shufaa na roho mbaya kweli jamani, leo kanifanyia kitu gani? Da. Alikuwa akiwaza sana huku akijiongelesha wakati akiwa anajiandaa ili aweze kutoka pale. Alimaliza na muda kama wa saa 2 na dakika 20 ndipo alipokuwa anatoka pale kwenye ile gesti ili aweze kurudi nyumbani. Wakati anatoka kurudi nyumbani akiwa na bodaboda ameipanda ili mpeleke nyumbani. Oh, ghafla bodaboda ile ilikuwa imepata ajali ya kuchomoka tairi yake. Japokuwa sasa walikuwa muda umeenda. Na hakuumia kwa sababu ile tairi tayari mpaka inachomoka ni tayari alikuwa ameshapunguza spidi. Alidondoka toka jikunguta mavumbi na hatimaye safari ikawa imeishia pale kwa dakika zile. Ilikuwa ni swala la kuchukua pikipiki nyingine. Lakini kabla ya kuchukua pikipiki nyingine, trafiki aliyekuwa jirani pale alikuwa tayari ameshafika. Kulikuwa na mizozano ya hapa na pale kati ya dereva boda yule pamoja na wale trafiki. Walishikwa wote pamoja, yeye pamoja na dereva, na kupelekwa kituoni, kitu ambacho kilichosababisha muda uzidi kwenda. Hata hivyo, walipofika tu kituo cha polisi pale, yeye aligundulika kwamba hahusiki na jambo lolote kwa sababu ni abiria tu, na hivyo basi aliruhusiwa atoke. Muda ulikuwa umesonga zaidi. Ilikuwa inaelekea saa 3 kasoro. Alichukua pikipiki na haraka sana ilimpeleka nyumbani. Wewe, alipofika nyumbani mambo yalikuwa ni tofauti. Alikuta mumewe Godwin akiwa tayari yuko ndani. Ndipo kelele zilipoanza, ambazo zile kelele zilikuja kumwamsha Shufaa baadaye. Msikilizaji, Shufaa alitoka chumbani kwake akiwa anajilaumu sana. Moja kwa moja alielekea mpaka kule ambapo kulikuwa na kelele za ugomvi kati ya Godwin pamoja na mkewe Mama Miri.
Shemeji, jamani, fungueni hebu, fungueni. Shida ni nini?
Mlango ule ulifunguliwa na yeye aliingia ndani kwa sababu Godwin alikuwa anamheshimu sana Shufaa. Si sababu nyingine, ni kwa sababu alikuwa anafinya na yeye pale.
Haya, shemeji, nini? Uje kuona hapa ndani, shida ni nini?
Sikiliza nikwambie. Mimi nimetoka kwenye harakati zangu. Nimekuja hapa asubuhi. Hayupo hapa. Na nikiangalia hapa panaonyesha kabisa hakuna mtu aliyelala. Afu yeye anakuja hapa asubuhi.
Wewe, shogangu ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mpaka mumeo anakuja hapa we haupo? Mimi nalitoka asubuhi lakini yeye hataki kunielewa. Anzisha tu vurugu kila saa hapa ananisumbua. Na kati mimi nimetoka asubuhi, ulienda wapi? Mimi nilienda kumwangalia mama nani, Mama Chiru kule kama yupo. Mama Chiru? Wapi? Kule Misufini. Jamani Baba Miri, hebu na wewe lakini hebu uwe unamsikiliza mkeo. Sasa ndo nini hilo kuvutana vutana hivyo bwana na wewe? Mwache bwana. Sasa nishakueleza simkae muyaongee bwana mpaka mwape faida watu majirani, kila mtu asikie. Makelele mpaka mimi nimeamka usingizini.
Pale sasa alipoongea vile Shufaa, Mama Miri aligundua kwamba kumbe Shufaa alikuwa amelala kabisa. Pamoja na mivutano ya hapa na pale, Shufaa alijitahidi kuwatuliza na hatimaye wakakubaliana kwamba yale mambo yaishe. Yaliisha, lakini jioni ilipofika, Godwin alimweleza mkewe, nisikilize nikwambie, pamoja na kwamba haya mambo yameisha, lakini leo hata kama sio zamu yangu, lakini siwezi kulala hapa.
Unaenda wapi?
Ni bora niende nikakae huko kazini tu, siwezi kulala hapa. Nina hasira na wewe. Kuendelea kukaa na wewe hapa itaniletea matatizo makubwa sana.
Matatizo gani?
Najua mimi nitakasirika, naweza nikakuvunja shingo hapa ndani. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa, mimi siwezi kukaa hapa, naondoka hapa ndani. Sitalala hapa.
Asa mume wangu, nipe basi hata moja.
Yaani hivi wewe unajua jinsi ambavyo ulivyo ni kera. Usiku wa kuamkia leo hujalala hapa ndani. Alafu mimi leo nije nifanye na wewe kweli? Hivi unanionaje? Labda unachoniambia nikufanye, labda nikufanye kitu kibaya tu.
Basi bana, nenda, nenda.
Ndio nimekueleza mimi siwezi kulala hapa ndani leo. Hapa ndani siwezi kulala kabisa. Hasira nilizonazo nikikaa na wewe hapa ndani nitakuumiza, nitakuumiza vibaya mno, nitakuua.
Jamani, si tuliongea hayo mambo yakaisha asubuhi, lakini
siwezi kukaa hapa. Kwa hiyo naomba uelewe, sio zamu yangu leo, lakini sitakaa hapa, sitalala na wewe. Naenda huko nikashinde, nikalale tu huko kazini. Basi bwana, kwa sababu Mama Miri na yeye alikuwa na jambo la siri Kwanza amekamatwa kwamba hakulala pale nyumbani. Na jambo la pili alilokuwa analiogopa ni kwamba kama ile mimba yake ikigundulika, mambo yatakuwaje? Hakutaka kelele ziendelee, alimruhusu Godwin mumewe ili aweze kutoka na kwenda alipokuwa anataka. Ukweli ni kwamba Godwin alienda na alikaa katika nyumba ya jirani tu, wala hakwenda kazini wala nini. Alipiga story mpaka muda ulipoenda, kama mida ya saa 5 hivi, ndipo aliposema sasa anarudi nyumbani. Katika mkao wake alipokuwa amekaa kule kwa jirani, alikuwa akiwasiliana na mwanadada Fatuma Tepwetepwe. Mawasiliano yao yalikuwa ni kwamba Fatuma Tepwetepwe leo ni zamu yake ya kulala pamoja pale pale nyumbani. Fatuma Tepwetepwe bwana, yeye alikuwa anaenjoy mara mbili mbili. Amepata usiku ule na usiku unaofuata anaambiwa ni zamu yako pia. Hakuwa na hiana. Alifungua mlango na Godwin aliingia moja kwa moja, wakawa wako wote chumbani. Siku hiyo sasa si sehemu nyingine, ni hapo hapo ndani. Kwa hiyo Mama Miri yuko pale, lakini chumba cha moja ya majirani alikuwepo mume wake akiwa na mwanadada huyu Fatuma Tepwetepwe.
Vipi? Mbona umegombana na mke wako? Kuna shida gani?
Unajua bwana, asubuhi hapo nilipokuja mimi sikumkuta. Sasa mimi nimejua tu kwamba kuna sehemu atakuwa ameenda kukufanya mambo yake.
Mke wako hapana bwana. Mke wako hawezi kutoka na mtu mwingine. Hizi tabia unazo wewe tu, ndio maana zimekuleta huko huku kwangu sasa hivi.
Ndo kama hivyo bwana sasa. Yaani bwana.
Wewe kohoa tujikoholeshe tu hapa ndani. Alafu akusikie huko.
Unajua bwana, kubana kikohozi kazi sana. Kukibana hapa ndani ni kazi ngumu sana kwa kweli. Hebu naomba maji kidogo hapo ninywe. Asante sana baby.
Haya. Sikia nikwambie kitu. Tuwe makini, asubuhi tusije tukachelewa kutoka hapa. Ukichelewa atakustukia ujue.
Of course, na mimi nitajitahidi sana, lakini najua hata kama akinikuta itabidi awe mpole kwa sababu yeye tayari anakosa. Kwa hiyo itabidi awe mpole.
Ila usijipe imani. Wewe ambaye huna ushahidi wa wazi na yeye akikukuta na ushahidi, hata kwenye kesi utashindwa.
Of course, hiyo unachosema ni kweli. Nitajitahidi sana asubuhi niondoke mapema. Story ziliendelea pale kwa sauti ya chini, lakini kwa sababu chumba cha Godwin kilikuwa mbali kidogo na chumba cha Fatuma Tepwetepwe, hata kikohozi kile hakikufika kule mahali ambapo ndipo Mama Miri alipokuwa. Story chache ziliendelea pale na muda huku ukiendelea kusonga. Kweli Fatuma Tepwetepwe alianza kuingia katika mechi mpya kabisa, yeye pamoja na Godwin. Mechi ya kibabe, show ya kibabe ilichezwa ndani ya chumba cha mwanadada Fatuma Tepwetepwe. Mechi ilikuwa inachezwa, ilichokuwa kinasikika ni miguno na mbinu mbalimbali zilizokuwa zinatumika pale ndani ili kufanikisha ufungwaji wa magoli. Magoli mbalimbali yalifungwa kwa pande zote mbili, timu zote mbili. Timu ya Godwin ilikuwa inapata magoli, japokuwa ilikuwa inachelewa kupata magoli, lakini kwa upande wa Fatuma Tepwetepwe kwa kweli alikuwa akifunga magoli kila baada ya dakika kadhaa. Alijifungia magoli ambayo hata yeye alishindwa kuyahesabu kwa kweli. Wakati huo Godwin akiwa na magoli matatu peke yake. Kila walipokuwa wakicheza mechi Godwin dhidi ya Fatuma Tepwetepwe, Fatuma Tepwetepwe alikuwa akiibuka mshindi wa idadi ya magoli, lakini mchovu sana. Mechi ilikamilika ya usiku ule na hatimaye walishikwa na usingizi mapema mida ya saa 10.
Waliamka wote na kuanza tena mechi upya. Yalikuwa ni mazoezi pasha pasha ya asubuhi, ambapo sasa kila mmoja alikuwa akienjoy show ya usiku ule. Mechi ya usiku ilikuwa ni alfajiri na mapema. Mechi ile ilikuwa inachangamsha miili yao. Wakiwa katikati ya mechi, walisikia mlango ukiwa unafunguliwa wa kule kwenye chumba cha Mama Miri. Mama Miri alikuwa anatoka nje, alienda msalani na hatimaye alirudi. Ndani kule walipokuwa Fatuma Tepwetepwe pamoja na Godwin, walianza kushauriana.
Baby, sasa utatokaje na mke wako ameshaamka?
Usiwaze, tukimaliza tutajua tunafanyaje. Aliguna pale kuonyesha kwamba mechi bado ilikuwa ikiendelea na walikuwa wakitafuta goli la mwisho kabisa ili mechi iweze kuisha. Ndicho kilichofanyika pale. Mechi ilitamatika baada ya magoli 2-1. Tepwetepwe akiwa na magoli mawili na wakati huo Edwin akiwa ana goli moja peke yake. Walimaliza mechi yao pale na sasa ilikuwa ni mbinu ya kutoka. Muda huo ulikuwa umefikisha fika saa 11. Mama Miri alikuwa amerudi ndani kulala. Alikuwa hana mashaka yoyote kuhusiana na Fatuma Tepwetepwe kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba mumewe ameondoka akaenda kazini. Wakati ambapo sasa Godwin alipokuwa anataka kutoka pale ndani, macho kwa macho walionana na Mama Miri wakiwa wanatazamana hivi. Ho, Mama Miri alishikwa na butwa alipomuona mumewe akitokea kwenye chumba cha Fatuma Tepwetepwe. Ilikuwa ni dhahiri kabisa sasa kwamba Fatuma Tepwetepwe ametoka na Godwin, lakini pia vile vile ametoka na Side. Mama Miri ndiye shuhuda wa mambo yote haya. Mama Miri alishikwa na hasira sana. Na pale sasa mumewe alivyokuwa anahitaji atoke nje kwanza ili azuge kwamba ndo anaingia, alishindwa na moja kwa moja alienda tu moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambapo alipokuwa Mama Miri. Kwa sababu Mama Miri tayari alikuwa kwenye korido. Godwin alipoingia ndani, Mama Miri alimfuata huku nyuma.
Wewe, kumbe ndo maana mimi unashindwa kunipa kwa sababu unawapa tu watu wengine hapa. Hivi kweli kabisa umeamua kunifanyia hivi?
Wewe afu tulia kabisa. Ujinga uliokuwa unafanya jana sio kwamba sijui, nimeamua kulipiza na mimi. Sijawahi kufanya na huyo mtu hata siku moja, lakini nimeamua kukulipiza kabisa kwa sababu umenifanyia mambo ya ajabu.
Kwa hiyo umeamua kunilipiza, si ndivyo? Kitu ambacho mimi huna ushahidi, lakini mimi nina ushahidi.
Sio kwamba sina ushahidi. Nina uhakika na kila kitu. Hukulala hapa ndani. Viashiria vyote vinaonyesha wewe umechelewa kuja hapa nyumbani. Ni lazima ulikuwa umeenda kufanya na mwanaume mwingine kwa sababu unaona sifanyi hapa. Kwa mimi ninapokuwa nimechoka, na tena sasa jana ilikuwa ni zamu yako nifanye na wewe. Nilishindwa kufanya nawe kwa sababu umenikera. Ndio maana nimeenda kukukomoa kwa kufanya mtu mwingine kule. Sasa hivi ngoma ni draw. Kwa sababu ngoma imekuwa draw, umechiti na mimi nimekuchiti, yaishe yote, turudi kwenye ndoa yetu kama kawaida.
Ndio ulichoamua hicho. Roho yangu najua ni jinsi gani inavyouma.
Wewe unajua ni jinsi gani ambavyo ndoa roho yangu jana ilivyouma baada ya wewe kwenda kufanya na mtu ambaye nisimjua.
Hayo mambo tulishaongea yakaisha hayo.
Yameisha, hata ila kwangu naomba liishe hivi hivi. Kama la kwako liliisha kimya kimya, na la kwangu liishe kimya kimya. Tena sitaki kelele hapa ndani. Msikilizaji, Mama Miri aliamua kunyamaza akijua kabisa kwamba hata yeye anakosa, na zaidi sana anakosa lingine kubwa zaidi kwa sababu ana mimba tumboni mwake ambayo hiyo mimba wala sio ya Godwin. Aliamua kumsamehe ili kujenga mazingira ya yeye na yeye kusamehewa siku atakapogundulika kwamba ana ujauzito. Siku zilisogea mbele kidogo. Ilikuwa ni siku nyingine tena, Shufaa ilikuwa ni zamu yake ya kwenda kukutana na Godwin. Kama kawaida, Godwin aliendeleza kupiga kazi vile vile. Alifanya vizuri siku hiyo na kurudi nyumbani siku hiyo. Kwa kweli, Mama Miri hakutaka kutoka pale kwa sababu aliogopa atakamatwa. Lakini kwa sababu Ishu ile ilikuwa inafahamika kwa watu wengine pale. Fatuma Tepwetepwe alimtumia message Kaseri. Kaseri huyu ambaye ni mume wake Shufaa, akijua kabisa kwamba Shufaa siku hiyo hayupo na yeye, kwamba Kaseri alipotoka pale nyumbani Shufaa naye alikuwa ametoka. Fatuma Tepwetepwe alimweleza Kaseri akimwambia kwamba hakikisha unaenda kumsalimia Mama Miri kwa sababu Mama Miri anakupenda sana. Msikilizaji, kitu ambacho alichokuwa anakifanya hapa Fatuma Tepwetepwe, alikuwa anahitaji Kaseri aende kwa Mama Miri ili aweze kumbananisha waweze kufanya mapenzi, ili ugomvi utakapokuja iwe ni kwamba Shufaa ametoka na Godwin, lakini vile vile Kaseri naye ametoka na Mama Miri. Iwe kwamba ni kama Shufaa amechukua mume wa Mama Miri na Mama Miri amechukua mume wa Shufaa. Jambo hili bwana, pamoja na kuambiwa vile, lakini Kaseri alikataa kabisa kufanya hilo jambo. La zaidi alimwambia kwamba yeye ana hamu na yeye, anahitaji yeye ndo wafanye mapenzi. Katika maongezi hayo ya hapa na pale, Kaseri alitoka huko kazini na kuja kukutana pale nyumbani pale pale, akaenda kukutana na Fatuma Tepwetepwe. Alipofika pale, ukweli ulifahamika kwamba Shufaa hakuwepo nyumbani. Kaseri mumewe amerudi. Lakini sasa Kaseri kwa sababu aliingia nyumbani, aliingia ndani kule kwa Fatuma Tepwetepwe, aliona kama ni fursa mojawapo kwamba kama Shufaa hayupo pale nyumbani, basi na yeye apate fursa ya kulala na Fatuma Tepwetepwe kwa sababu alikuwa anamtamani sana. Alafu hiyo vita ya asubuhi watakuja kuijadili baadaye na mke wake. Kaseri aliingia na kufanikiwa kutoka kimapenzi na mwanadada Fatuma Tepwetepwe. Fatuma Tepwetepwe alifurahia jambo lile sana kwa sababu alisema tayari ametoka na Godwin, ametoka na Side na tayari amefanikiwa kutoka na Kaseri. Waume wote wa hawa wanawake ambao wanajikuta ni vimbelembele. Lakini swala lake lilikuwa ni moja, anahitaji tu hawa wanaume waanze kuibiana wanawake wao kwa wao, kwa sababu kwa upande wa yeye tayari ameshalivuruga, japokuwa alisema kuna jambo kubwa anahitaji litokee zaidi. Kaseri hasira za kukuta kwamba mkewe hayupo pale nyumbani, yaani mkewe huyu Shufaa. Kumbe Shufaa alikuwa ameenda kulala na Godwin. Hasira zake alizishushia kule kwa mwanadada Fatuma Tepwetepwe. Hatimaye alirudi ndani kulala. Aliporudi ndani kulala, ilifika asubuhi. Na asubuhi sasa Shufaa alikuwa anarudi nyumbani. Alipoingia alishangaa chumbani kwake kukuta mumewe amelala. Ilikuwa ni vita kubwa sana. Kaseri alikuwa anang'ang'ana sana kumuuliza Shufaa anatoka wapi? Ulikuwa unatoka wapi?
Unajua rafiki yangu ameumwa ghafla, kwa hiyo nilikuwa nimeenda hospitalini kumwangalia.
Una uhakika?
Nilikuwa nimeenda.
Kwa nini hujanitumia message kuniambia?
Niliona kwamba mimi nisikusumbue huko kazini, sababu nilijua naenda tu alafu nitarudi haraka. Lakini nimefika kule hakuna mtu mwingine wa kukaa naye, imenibidi nikae naye mimi. Ndiyo.
Sawa. Mimi nimekuelewa, lakini angalia sana mambo yako ambayo unayoyaenda. Mimi unayoyafanya haya, kuwa makini sana. Msikilizaji, pamoja na kwamba Kaseri alikuwa na hasira sana, lakini aliogopa kuanzisha noma kubwa sana ili na la kwake lisije likafahamika la kutoka na Fatuma Tepwetepwe. Ilikuwa sasa pale Fatuma yeye ameshakamilisha kutoka nao wote, lakini alisema hawezi kuacha hivi hivi, lazima awavuruge kila mmoja. Hata wavurugaje? Basi bwana, siku ile ilipita, na siku nyingine ilikuwa ni siku ambayo sasa mwana mama huyu, Mama Miri, alikuwa na ishu yake ya kwenda kukutana na Beka. Ni kwa sababu mumewe na yeye siku hiyo alikuwa ametoka, yeye siku hiyo alikuwa ameenda kikazi kabisa, alikuwa hajaenda kutoka na mwanamke.
Wakati sasa Baba Miri, yaani Godwin, akiwa yuko kwenye harakati zake, alikuja sasa kukuta kwamba mkewe na yeye alikuwa ametoka pale nyumbani, alikuwa ameenda kukutana na Beka. Katika harakati zake, wakati anarudi, ilikuwa ni mida ya asubuhi kabisa. Wakati anarudi alipitia njia ile ile ambapo alimuona mkewe akiwa anatoka katika gesti, na wakati huo akiwa na Beka. He, yule si mke wangu yule? Jamani, ina maana mke wangu hajalala nyumbani? I say. Aliamua sasa kuchukua pikipiki na kufuatilia pikipiki ambayo ilikuwa imempakiza mke wake. Alifuatilia kwa nyuma na hatimaye aliona kabisa ikiwa inafika pale nyumbani kwao, na alishuhudia kabisa kwamba yule ni mke wake. Alishuka mkewe na kuingia ndani. Walipofika tu pale, tayari Baba Miri, yani Godwin, aliingia pale na kukuta mkewe ameshaingia ndani. Hakutaka mambo mengi, japokuwa mkewe alizuga kwamba alilala pale pale ndani. Mama Miri, jiandae, kuna sehemu nataka twende.
Wapi?
Kuna sehemu nataka twende, wewe jiandae tu. Maongezi mawili matatu, Mama Miri hakuwa na la kuongea. Alibidi akubali na walitoka pale. Moja kwa moja walienda mpaka hospitalini. Pale ndipo ambapo walienda kupima afya zao pamoja na ujauzito. Moja kwa moja pale Mama Miri alikutwa akiwa na ujauzito, ambapo Baba Miri aliamini kabisa kwamba ule ujauzito sio wake. Walichukua majibu na walirudi nyumbani. Kelele zilianza za hapa na pale, vurugu zilianza za hapa na pale, lakini Mama Miri alisema kwamba hiyo mimba ni ya kwako. Baba Miri aligoma kabisa, Godwin akisema hiyo mimba sio yangu, na kuhakikishia kwamba hapa nyumbani hutakaa.
Hata kabla hujaniambia sitokaa, niko tayari niondoke. Taarifa zako zote mimi ninazo. Taarifa zako zote ninazo. Ukweli ni kwamba wewe unatoka na shoga yangu, nimepata taarifa zako leo. Unatoka na shoga yangu Shufaa, na kitu kingine bado ulinionyesha waziwazi kwamba unatoka na Fatuma Tepwetepwe. Kabla hujaniambia kwamba mimi niondoke, naondoka, siwezi kukaa hapa nyumbani.
Kelele ziliendelea pale na pale pale Mama Miri alichukua begi lake na kutoka na kuamua kwamba hawezi kukaa kabisa na Godwin pale. Godwin aliona ni bora tu yule aondoke, kwa sababu alikuwa na uhakika kabisa kwamba kama ni penzi atalipata kutoka kwa Fatuma Tepwetepwe. Mkewe alikuwa na mimba, ujauzito umeshaanza kuwa mkubwa bwana, ulikuwa unaonekana. Mama Miri alirudi nyumbani kwao. Kulikuwa na bifu sasa kati yake yeye pamoja na Shufaa, kwa sababu alikuwa ameshagundua ukweli kwamba mumewe alikuwa anatoka na rafiki yake kipenzi. Taarifa zile alizipata baada ya kuona ujumbe uliokuwa umeingia wakati akiwa yuko gesti yeye pamoja na Beka. Ujumbe ule ukweli ni kwamba ulikuwa unatoka kwa mwanadada Fatuma Tepwetepwe, lakini alitumia namba nyingine, lakini alimweleza ukweli wote mwanzo mpaka mwisho na jinsi ambavyo wanavyoenda kufanya mapenzi, alimweleza kila kitu. Jambo lile lilimkera sana mwanadada huyu, yani Mama Miri. Ndio maana akaamua kwamba lazima aondoke aende nyumbani kwao. Nyumba ilikuwa imebaki pale sasa. Watu waliokuwa wamebaki pale ni Shufaa pamoja na Fatuma Tepwetepwe, ndio ambao waliokuwa wanapaswa wagawe utamu sasa pale kwa kaka huyu mwanababa anayefahamika kama Godwin. Kwa sababu tayari Kaseri naye alikuwa ameshafahamu kinachoendelea kuhusiana na mkewe dhidi ya Godwin, aliweka vizingiti vikubwa sana. Ikawa sasa ni vigumu sana kwa Shufaa kutoka na kumpa penzi Godwin. Godwin mishale yake yote sasa alihamishia upande wa mwanadada Fatuma Tepwetepwe. Sikiliza nikwambie, mke wangu ameshaondoka. Sasa hivi mimi naona tukae tu mimi na wewe uwe mpenzi wangu, moja kwa moja uwe mke wangu.
Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Mke wako aondoke afu unioe mimi?
Sasa mbona sisi mimi na wewe tunaishi, tunaendelea kuwa wapenzi kama ambavyo tunavyoishi siku zote.
Sikiliza nikwambie, sina huo muda, siwezi kuwa na wewe. Umeharibu mke wako, ameondoka kwa tamaa zako. Kiherehere chao kuongea
Na mimi ndio maana nimeamua nitoke nao. Na nikwambie tu kwa taarifa yako, sijatoka na wewe tu. Nimetoka na wewe, nimetoka na Huside huyo wa Mwinda huyo anajifanya na yeye Mwinda kidomodomo, nimetoka nao makusudi. Nimetoka pia vile vile hata na Kaseri nimetoka naye. Wote nimetoka nao kwa sababu ya midomo midomo ya hawa wake zenu hii. Ndio maana mimi sijawahi kukupenda wewe. Siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe tena, uondoke hapa. Sihitaji. Nenda katafute, kamfuate mke wako umbembeleze, utajua mnafikia wapi, mmalizane. Sio mimi. Siwezi kuwa na wewe. Lakini hebu nisikilize. Mbona tuliagana kwamba tutakuwa na wewe muda wote? Sasa hivi ameondoka, si ndio muda ambao ulipaswa wewe uwe wa kwangu muda wote? Nikome, sijawahi kukupenda wewe. Na mke wako ukweli ni kwamba ana mimba, na hata mtu aliyempa hiyo mimba namjua. Na nilinyamaza makusudi ili uwe na adabu. Wake zenu walikuwa wananisema sana mimi, natoka na waume zao, sijui nini, nitawaibia. Na nilikuwa na hiyo nia, lakini niliamua tu kwamba lazima nitoke na nyinyi wote. Nikwambie ukweli, sijawahi kukupenda, sijawahi kumpenda Kaseri. Na huyo wakati Fatuma Tepwetepwe anaongea, kelele zile zilifika na Shufaa alisikia, akagundua kwamba mumewe kumbe na yeye alishatoka tayari na Fatuma Tepwetepwe. Walikuja pale sasa, na pale ndani kukawa ni vurugu. Shufaa akiwa anaongea, akiwa anamgombeza Fatuma Tepwetepwe kwa nini ametoka na mumewe. Wakati huo huo akiwa anamgombeza mumewe kwamba ni malaya ametoka na Fatuma Tepwetepwe. Mwinda alikuwa hafahamu kama kweli Side ametoka na Fatuma Tepwetepwe, lakini kumbe walikuwa washazoea hiyo michezo. Mwinda naye alikuja pale na kelele zikawa nyingi, kila mmoja akimshutumu mwenzake na lawama zikiwa zinaelekea kwa mwanadada Fatuma Tepwetepwe kwamba yeye ndiye ambaye anayetoka na waume za watu. Mama mwenye nyumba ilibidi aingilie kati, akawakalisha kikao pale. Shida ni nini? Kila mmoja aliendeleza matatizo, lakini Fatuma Tepwetepwe alijitetea akisema kwamba hakuwa na ratiba ya kutoka na mwanaume wa mtu yeyote. Lakini kelele ambazo zilizokuwa zinapigwa pale na hawa wanawake, kwa maana ya Shufaa, Mwinda pamoja na Mama Miri, ndizo zilizosababisha yeye afanye kweli. Alieleza akiwaambia kwamba hawa ndio ambao waliokuja kwako mama kunisingizia kwamba mimi hapa eti wewe kunisemea mabaya kwamba unifukuze hapa. Mambo hayo yaliniuzi. Ndio maana niliamua kutoka na waume zao ili kuwakomoa. Sasa hivi huyu anasema eti aje akae na mimi. Siwezi kukaa na yeye. Niwaambie tu wote nyinyi wanaume, nimetembea na nyinyi, Kaseri, Side na wewe Godwin, lakini niwaambie sina habari na mtu yeyote, sina ratiba na mtu yeyote, nina maisha yangu. Endeleeni na maisha yenu. Msikilizaji, Shufaa baada ya kugundua kwamba kabisa ukweli Kaseri alikuwa ametoka na Fatuma Tepwetepwe, aliamua pale pale kumdai talaka na kumwambia kuanzia leo hatuwezi kuwa pamoja. Shufaa alitoka pale moja kwa moja na akisema kwamba Kaseri amwandikie talaka yake na yeye amfate amkabidhi nyumbani kwao. Mama Miri tayari alikuwa ameshaondoka. Mwinda alikuwa na hasira kubwa sana akisema kwamba hawezi kuendelea kukaa na Side ikiwa yeye aliamua kumchiti kwa kutoka na Fatuma Tepwetepwe. Fatuma Tepwetepwe aliwaambia tu kweli, mimi sihitaji mume wenu hata mmoja, mtajua wenyewe kama mnaachana au mnakuwa pamoja, lakini mimi sihitaji, lakini mpunguze midomo. Nilifanya nao ili kuwakata hiyo midomo. Mlikuwa mnanisema sana, kitu ambacho sikuwa na ratiba kukifanya, niliamua kukifanya kwa sababu mmenisema sana. Haya sasa, ndoa zenu hizo mtajua. Mwingine anazaliwa mtoto ambaye sio wake, na nyinyi wengine mtajua wenyewe kama hali zenu zikoje, kama mkoje mtajua nyinyi wenyewe. Mnaendelea na ndoa zenu au hamuendelei, mtajua wenyewe. Sihusiki na mambo yenu. Na mama mwenye nyumba, nikwambie tu, kuanzia leo mimi nahama hapa. Pesa iliyobaki yani hao walioko hapa utawaacha wakae. Wakipenda kukaa wakae. Mimi kuanzia leo naondoka hapa na tayari nachukua usafiri unakuja hapa sasa hivi kuhamisha vitu vyangu. Naondoka hapa naenda kukaa sehemu nyingine. Nilishachukua chumba, nilikuwa nasubiri tu haya mambo yatibuke alafu mimi niondoke. Hiyo miezi miwili ambayo iliyobaki hiyo utakaa wewe pamoja na hawa wapangaji wako. Alafu haitakuwa vizuri nisiposema ukweli huu. Godwin, nikwambie ukweli. Baba wa mtoto ambaye yuko kwenye tumbo la mtoto la mke wako anaitwa Beka. Nimekupa hilo, ukitaka namba ya simu muulize mke wako atakupa. Ukitaka kumjua mahali alipo utanilipa hela ili nikwambie.
Lakini ukweli ni kwamba anaitwa Beka na yuko mtaani. Nikwambie ana ndevu, amefuga vindevu hivi. Huyo ndo baba wa mtoto anayekwenda kuzaliwa. Hao ndio ukweli, na kuanzia leo nawaaga bye bye, na nawaambia liwe funzo nyinyi wanawake, liwe funzo kuwasema sema watu wengine mnaowaona kwamba wana tabia zisizofaa, lakini kumbe nyinyi ndio mnaowafundisha. Mimi naondoka. Msikilizaji, pale sasa Shufaa alikuwa yuko hoi bin Tabani, Mwinda yuko hoi bin Tabani, wote walikuwa wanadai talaka zao, walikuwa wanaondoka pale. Hilo halikujalisha Fatuma Tepwetepwe, yeye alitoka pale na kwenda kukusanya vitu vyake ili aweze kuondoka. Hatimaye aliondoka pale na kumwacha mama mwenye nyumba pamoja na watu wake ambao waliokuwa wamebaki. Alienda kuishi sehemu nyingine. Hayo yote ni yanatuambia kwamba huo ndio mwisho wa simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Fatuma Tepwetepwe. Hiyo ni sehemu ya mwisho kabisa. Tukutane na wewe katika simulizi zingine ambazo zinazoendelea. Msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Bonyeza neno subscribe ili uweze kupata simulizi kama hizi na nyingine nyingi kabisa. Bye bye. Toa comment yako hapo, ni jambo gani ambalo umejifunza? Bye bye.